Night. Madhe wa Maina ako?
Aya, kwani shida ni?
Nakuuliza madhe ako wapi? Ai, si unijibu tu yes ama no.
Sasa we pia kunijibu tu kitu imekufanyikia ni ngumu. Mbona unatoka shule ukilia? Ni nini imekufanyikia Turu?
Kavere karie. Huyo analia nini?
Ndio hata mimi nashindwa madhi. Juu amekuja tu sasa hivi unamwona amesimama hapo ndio anatoka kuingia kutoka shule. Kufika tu anaanza ati ako wapi mam na analia. Namuuliza ni nini unalia, hataki kusema.
TURUFOSA.
Yes mama.
Ni nini mbaya unakuja ukilia na uongelesi watu? Wanakuuliza what is wrong with you, you are not answerable. Eh? Tutajuaje ni nini mbaya imekufanyikia kama uongelesi watu? Nini imekufanyikia?
Sini teacher
Amekufanya aje? Akukhorarie? Eh? Ukiongea kitu ongeanga kitu mara moja mfululizo. Mwalimu amekufanya aje?
amenitolea nguo.
Eh?
Jesus is Lord.
Maya Kodiero. Ati amefanya nini? Na si ndio inauona umevaa uniform. Amekutolea nguo kani?
Ama ni hiyo stocking umebeba. Na si ulitoka hapa asubuhi kama umeivaa.
Na dodo mba wa Kiingereza toki ni taiti mumabeka.
Jesu.
Kwani hiyo stoki ni taiti umetoa saa ngapi?
Si ndio ninakwambia teacher amenitolea.
Funke.
Mama, mimi sitarudi hiyo shule. Mimi sitarudi hiyo shule. Hizo maibu zote. Mama, imagine mbele ya walimu. Teacher ananitolea stocking. Alafu
Guy, na kwani rules zili change? Na si unavanga tu stocking kila siku. Mimi sijaiona teacher amekunyang'anya ama amewatolea. Si ni color black na ilikuwa recommended.
Esiakataka no kahuire ring'ang'a. Imenipika pumpuasi. Sijawahi ona mwalimu akifanya hivyo. Si hata akiwanyang'anya anakuambianga yenda kwa choo, toa hiyo kitu nipatie. Na nayenda kusitupa huko mali wanatupanga my uniform ambazo asistahili. Ama angekwambia muende nyumbani na hizo mavitu, kesho msikuche kama mumefa. Lakini anayenda kukutolea mbele ya walimu wengine aje. Ndiye. Who gave her the mandate? Ni ha ama himu? Ni mwalimu mumama ama mwalimu mwanaume?
sini teacher Benta mama.
Ule mwenye siku ya Parents Day yenye mama alinituma nikuje shule, nikakamkumwomba nafasi ni kuona akakataa.
Huyo teacher Benta.
Guy, mama huyo madam anakuanga na roho chafu. Huyo madam mrefu hivi, guy, anakuanga na roho chafu.
Na mama isitoshe, mimi kitu imeniuma na ya aibu yenye nafanya mama nakwambia siendi hiyo shule. Mama, unaona vile amesha tunini kututolea skin tight, alafu anaanza kutufunua ati atuangalie kama tumevaa panti. Mama,
Esh!
Jesus is Lord.
Esh! Abomination! Abomination! Who does that? Who does that? Nyasaye mlala imbongo ya hasira. Mwalimu huyo ni mwalimu nie?
Jesu.
Huyo ni mwalimu. Mwalimu Benita. Mwanamke kama mimi. Amewafanya nini kuwafunua kwa kiwaulize ati mumefako panditi? Yesu wangu Nyasaye baba kano mangana kaye. Sihiena pepo shindwe.
Ah mama, ama Turu anadanganya.
Funke.
Ticha za kukufunua tu uniform mbele ya walimu wengine kwa staff room. Ati akiwaangalia kama mumevaa panti. Is it even recommended? Is it even guy? Turuwe pengine unadanganya tu.
ona huyu ati nadanganya. Nadanganya nini night? Can cheat can't I Bible read. Kama nadanganya, Mungu anipige kiboko ya kisogo. Mimi siwezi danganya.
Jesu.
Hata mama sahi tu ukaenda shule ama uende ulize wa nini sister ule mdogo wa kina Shiko, ndo tumekuwa na wao kwa staff room, yeye pia wamemtolea. Alafu hapo unasema unadanganya. Kama hata vile tulikuwa mbele ya staff room, alafu akaanza kusema ati mwenye anavaa mwenye hajavaa, pengine hata pia mama yake avaangi, ati kwa sababu mama hawezi kuwa amevaa na mtoto hajavaa. Hivyo ndo anatuambia, alafu nasema hapa
Hey, Nyasaye baba kole ndiye.
mama, mimi sitaenda.
Nifanyaje kweli, nifanyaje mimi roho yangu imechemuka. Ama niende kwa hiyo shule nikiwa uji.
Jesu.
Sie kenye sichula vile nilisaliwa. Huyo mwalimu na ni msasi kama mimi, mama kama mimi. Ama huyo matamu pato achapatako mtoto. Anawafanya hivyo mbele ya walimu wengine, na walimu wengine wamekaa hapo kama ng'ombe wenye wafikiri, wanaenjoy drama. Drama hii ng'ombe kubwa ikiwaendeshea drama na wanaenjoy, badala kuamuka kukataza kitendo kama hiyo.
Wanafurahia mtu akifanya kitendo kama hiyo, anafanyia watoto wa mwenzake. Bad manners, abomination, eh? Na yesi enda kwa hiyo shule kama mimi nimeharibika kichwa. Kama government haitachukulia huyo mwalimu hatua, atolewe kwa hiyo shule, nitaenda hapo na watajua sendi nafoyo mareva. Balamanya ndi nafoyo mareva, mwanange sabairwanga hapa. Nalipa school fees, alafu mtoto wangu anaenda kufanyiwa hivyo. Hey, Baba Ndole. But surely that is just an inhuman act. How can a teacher do that to pupils? Alafu isitoshe ni a lady, Mwenye anajua challenges za kupitia life kama hiyo. Mwenye anafaa hata kuwatunza kama watoto wake, alafu ndiye anafanya wanafunzi hivyo. That is very bad. Mama, tuende kwa hiyo shule kesho, tuende huko kesho.
Hulatia, lazima hulatia. Tutaenda huko full force. Umesema mtoto akina Shiko pia alikuwa huko kwa hiyo drama.
Yes mama.
Very good. Nataka tu kutoka hapa na iende kwa mama Shiko kumomobilize. Na ningejua tu wazazi wengine wenye watoto wao wamefanyiwa hiyo kitendo leo, ningewaambia tuiende huko kesho. And I am very sure kama ni watoto wenye wako very sharp minded wataambia wazazi wao, na tutakutana huko kwa hiyo shule kesho. Lazima. Nataka kuonyesha walimu ya kwamba when we release our kids from our homes, we always be sure that they are in safe hands. Masaa sisi tunakaa na watoto wetu ni kidogo sana. Walimu ndio wanakaa na watoto wetu masaa mingi, and that is why we trust teachers. Tunawatrust tukijua wanalinda watoto wetu vizuri, kwa sababu wao ni kama wazazi wa pili kwa watoto wetu. Lakini kama tutakuwa tunatoa watoto kwa nyumba wanaenda kwa mikono ya wahasidi, kwa mikono ya mabungau, manyang'au, how can we be sure that our kids are safe? Ngoja kesho nataka kuenda kwa hiyo shule na nitatime wakati watakuwa staff room. Si walitaka kuona drama, wataona drama. Nyenyasa kutseni nduse tsinguvo tsiosi ndongasie kenye sichula. Nitaenda nitoe nguo zote nipaki na suti nilisaliwa nayo, na nisimame hapo niwaonyeshe drama walitaka kuona.
Jesus is Lord.
Mwalimu hawezi fanyia mtoto wa mwenzake hivyo, kwani yeye hatazaa ama yeye ana watoto? Chenye unafanya mtoto wa mwenzako, chuo wako watafanyiwa site yenye unafanyia watoto wetu. Leha mutuli yule watanitambua esendi nafoyo mareva simbairwanga da.
Na sasa hata mi nashangaa mama, kwani hao walimu wengine nao walikuwa wamekaa tu wakifurahia huyu mwalimu mwingine akiwafunua manguo?
What?
Awange act.
Si ni mang'ombe, ni mang'ombe tupu.
Funke!
Ati walimu mnawezaje tu kaa mumewacha mwingine anafanya vitendo mbaya na mumeweka macho? Kwa nini hata awange mukatasa, eh? Si walitaka kuona drama, nzia muturu kubeke si drama. Nataka kuenda kuwaonesha drama. Na kama serikali haitachukulia hatua walimu kama hao, sisi raia wazazi wenye tunalipa school fees tutawaonesha ya kwamba we have mandate even in our hands. Tunaweza fanya kitu kubwa hata kushinda hiyo serikali. Wacha wacheze, tutaenda kuwachomoa moja kwa moja tukiwarusha nje hizo maketi za shule, na waezi tufanya kitu. Ngoja kesho ifike, mwache baye. Hapo ndipo kaende kaende.